Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hamasa, tusikilizane. Mimi nitawaruhusu, mtanishangilia mwishoni, sawa? Wakati nazungumza niwaombe nyie tulieni kimya ili tufikishe ujumbe, sawa? Kwa namna ambavyo uwanja huu umejaa, hatuzungumzi na watu wa kanda ya Ziwa peke yao, tunazungumza na Tanzania. Kwa naomba tusikilizane ili tukitoka hapa kila mtu ajue serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi imefanya makubaliano ya aina gani. Ndugu Katibu Mkuu pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote, waheshimiwa wakuu wote wa mikoa mlioko hapa, viongozi wote wa kiserikali wa ngazi zote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama nilivyotambulishwa, naomba pia nijitambulishe ili ninapozungumza mtapata fursa ya kupima kwamba nazungumza kitu ninachokijua au na mimi nabahatisha kama wale wengine ambao wamebobea kwenye masuala ya mirathi na masuala ya mazingira. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Handeni, lakini ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, vile vile ni wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar. Jana nilimsikia ndugu yangu mmoja akiwa Kagera huko anasema kwamba kuna watu wamefundishwa na maprofesa. Kwa hiyo anataka kutuaminisha wakisema wao hawawezi kukosea. Sasa mimi ni mjibu profesa anayemzungumzia, na mimi amenifundisha na ndiye aliyenisimamia kwenye utafiti wangu wa digrii yangu ya kwanza. Lakini pia vile vile ninayo digrii ya pili ya ubobezi kwenye sheria na ninayo digrii nyingine ya ubobezi kwenye utawala wa umma, na nimefanya kazi ya uwakili kama wakili wa kujitegemea kwa zaidi ya miaka 17. Kwa hiyo nimeandaa mikataba, nimeisoma mikataba na naelewa. Ndugu Katibu Mkuu, serikali ya awamu ya sita tarehe 25 mwezi wa 12, mwezi wa 10 2022 iliingia kwenye mkataba wa makubaliano ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha shughuli za bandari. Mkataba huo baada ya kusainiwa ulipaswa kwa mujibu wa sheria ni lazima uridhiwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu na wana wa kanda ya Ziwa, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeridhia mkataba huo, hivyo basi kuufanya mkataba huo kuwa ni mkataba halali wa makubaliano wa mambo matatu niliyoyasema: kuendeleza, kusimamia na kuboresha maeneo ambayo yametajwa kwenye mkataba. Ndugu Katibu Mkuu na wana wa kanda ya Ziwa, mkataba wowote unaposainiwa lazima uwe umesainiwa kwa jambo mahususi ambalo kila mtu anaweza kulifahamu. Kama ni kuuziana shamba, mkataba utasema tumeuziana shamba. Kama ni gari, mkataba umesema tumeuziana gari. Sasa mkataba tuliosaini sisi umesemaje? Umesema tutashirikiana kwenye mambo yaliyotajwa kwenye kiambatanishi namba 1. Kwa hiyo mkataba huu ni mahususi kwa mambo yaliyotajwa kwenye kiambatanishi namba 1. Sasa hii Ipo kwenye mkataba, na mkataba ninao hapa, ni huu hapa. Wale wenzetu wana tabia wakati wanaongelea huu mkataba hawausomi, wanaupeperusha hivi kama kitambaa cheupe. Sasa mimi ningependa nisome kwamba ni wapi tumesema kwamba yanayohusu ni yale yaliyotajwa katika kipengele nilichokisema. Hiyo naipata kuanzia kifungu cha kwanza, kifungu cha 5 na kifungu cha 4. Kote huko ukipita utaona. Lakini kifungu cha 4 kinachopatikana ukurasa wa 15 kinasomeka hivi. Nitasoma kwa Kiingereza, nitakitafsiri ili tujue kinasemaje. Kiko hapa. Kinasema scope of cooperation and implementing entities. Namba 1, the scope of this agreement is to facilitate the implementation of the areas of cooperation set out in Appendix 1 to this agreement. Maana yake ni nini kwa Kiswahili cha kawaida? Kwamba mawanda, maeneo ya kushirikiana katika utekelezaji wa mkataba huu yametajwa kwenye kiambatanishi namba 1 ambacho ni sehemu ya mkataba. Hauwezi ukausoma mkataba huu ukawa umekamilika bila kusoma kiambatanishi namba 1. Huwezi. Sasa ndugu Katibu Mkuu, kwa ridhaa yako, kiambatanishi namba 1 sitakisoma mimi, kwa sababu kuna maprofesa wamesema mkataba huu ni wa ovyo au hautaki. Mama yangu tena jana nimemsikia alikuwa kwa mama yangu mwingine huko, kaenda kuongelea. Sasa pale ndo amenikorofisha, ili angeongelea kwingine. Kasema mkataba haufai, na amenijibu mimi kwamba mkataba haufai, nasema uongo. Lakini yupo na ndugu yangu mwingine anasema mkataba haufai, ametaja elimu yake. Sasa mimi nataka nitamleta hapa mwanafunzi wa sekondari na mtoto mdogo wa shule ya msingi, wao watasoma, mtawasikiliza, alafu mtaniambia walichokisoma ni nini, na kama hakipo kwenye mkataba huu basi mimi nitakubali na nitasimama mbele ya Tanzania niseme ni muongo. Kwa nakuomba ndugu yangu Makene, niletee wale wasaidizi wangu wanisomee hapa.